Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Oriati Bill. Mr. Speaker, mi nataka kuenda kwa mada direct. Ile nataka kuambia Raila Amolo Odinga. Ile mambo ya kitambo eti Raila Amolo Odinga akikupoint kesho utoboi. Hizo ni enzi za kitambo. Sasa hivi tuko kwa new generation. New generation tumekataa mambo ya ufala ufala. Ule mtu mwenye ule kijana mwenye alichora Kasongo mwenye alichora Raila, Uhuru na Ruto kwa sanduku. Yeye pia aliona hiyo ndio kazi yeye mzuri, ako perfect. Nataka kuambia hao watu watatu. Alichora Raila, Ruto na Uhuru. Hao ndio watu wanasumbua Kenya, Mr. Speaker. Nataka kuambia kifo ni lazima. Hata hao watu wamesimama hapa Mr. Speaker watakufa tu. So William Samoei Ruto ukiwekwa kwa sanduku, hivyo ndio venye utakaa ukikufa. Jua tu mapema. Huyo kijana anafaa kupewa kazi kubwa. Huyo kijana anafaa kupewa kazi kubwa kukuonyesha venye utakaa wakati umekufa. So muachane maneno mingi bwana. Muache kuadapt watu. Nataka kuambia Raila Amolo Odinga, mimi sitarudi nyuma. Ulishatoka kwa roho yangu wakati uliingia kwa hiyo government mbaya. Unajua vizuri wakati Raila Amolo Odinga hakukuwa ameingia kwa hiyo government, bado hii government ilikuwa na adopt watu. Saa hii bado the same government inafanya hiyo hiyo kitu, the same thing, na Raila Amolo Odinga anakuja nyuma ya tent, ana accuse hiyo government ndio watu fool. You can't fool us bwana. Lazima uende AU. Enda AU chap chap. Tunafika 2025 uende AU, anguka anguka, rudi chap chap. Rudi chap chap Kenya, tukwambie mahali utaenda wakati umeanguka AU. Tumeteseka kwa sababu ya huyu jamaa. Raila Amolo Odinga, wewe umetuchokesha.
Na kulia.
So nataka kukwambia hivi. Wanasema eti Raila Amolo Odinga amelia sana.
Na bado
Sasa ile AU atapanguza macho. Ndena unaenda kulia vizuri. Atalia vizuri. Mimi nimekasirika sana bwana. Ingekuwa Raila Amolo Odinga hajaingia kwa hiyo government, baba mimi ningekupenda, lakini uliingia kwa hii government ina adopt watu, inachinja mtu kama ng'ombe. Na uliona kwa TV mtu msichana amechinjwa vizuri, msichana binadamu, na bado unaleta watu wako kwa hii government. I can't agree with you bwana.
anashindwa kama inko ho.
Heri tu waseme mimi ni Mnyeri, mimi ni Mkikuyu na niseme ukweli. Hiyo ni ukweli. So nataka kuambia William Samoei Ruto, Mkenya yote mwenye uko hapa, kama uko na bibi na unataka kuenda kazi ama unataka kuenda wapi, chukua kamba, funga na bibi yako kwa nyumba, ukirudi mfungue. Juu hii Kenya sahii ni mbaya sana, wanadopt watu. Juu venye unaweza enda kazi, ukirudi bibi yako huwezi mpata. So Mr. Speaker, mimi nimefunga bibi yangu naenda kumtoa saa hii. So Mr. Speaker, nikisummarize nataka kusema hivi. Okiya Omtatah has no hand na huyo kijana mwenye amepotea. Okiya Omtatah has been fighting for Kenyans. A honest politician, a honest leader. So muache kusumbua Okiya Omtatah kwa sababu anaenda hii against the government. Okiya Omtatah alisema anataka kusimama president 2027. Na Ruto kuna pressure kwa sababu anaona Okiya Omtatah maybe ni tisho kwake. So anamletea mambo mingi mingi eti yeye after huyo kijana commit, eti huyo kijana amepotea ndiye anajua. Okiya Omtatah has no hand kwa hao watu wamekuwa adopted. Watu wamekuwa adopted hata sasa wale adopted watu wale wenye walikuwa wamekidnapiwa wakati wakumeet Okiya Omtatah, nani alikuwa amehusika na hiyo kitu? So Mr. Speaker, hao watu waachane na Okiya Omtatah, apumzike. Okiya Omtatah ni leader, senator mwenye anafanya kazi na wenda tumpigie kura 2027. Asante Mr. Speaker.